Tabora, karibu Toronto.
Kwa majina yangu naitwa Irene William, tunatokea Irene Investment, ni mtaalamu wa mifugo na uzalishaji kwa ngazi ya diploma holder. Hapa tumekuja na ufugaji wa kuku wa mayai, kuku wa nyama, kuku wa urembo, njiwa wa urembo. Hapa tuna kuku aina ya chotara, chotara aina mbili, tuna Sasso, tuna chotara aina ya Kuroiler, lakini pia tuna kuku aina ya silki hawa kwa ajili ya urembo wanaitwa silki bantam, asili yao ni nchini China. Hawa kuku ni wazuri kwa ajili ya nyama, mayai, lakini nyama yao ni nzuri pia kwa sababu haina cholesterol na mayai yao pia yana low cholesterol, cholesterol ya kiasi kidogo sana. Lakini kwa kuku kwenye upande wa magonjwa, ashambuliwi na magonjwa yoyote yale yenye ya virusi pamoja na magonjwa yoyote yale ya bakteria kwa sababu ana kinga ya hali ya juu. Lakini tukija kwenye vifaranga wetu hapa, tuna vifaranga wa mwezi mmoja, tuna vifaranga wa wiki mbili. Hawa vifaranga tunasema unaweza kuwafuga kwa sababu mbili: kuwafuga kwa ajili ya nyama, lakini pia kuwafuga kwa ajili ya mayai. Kwa nini kwa ajili ya nyama? Kwa sababu wanawahi kuingia sokoni katika uzito mzuri wakiwa na umri mdogo. Miezi 3 anakuwa na kilo 2.5 kwa jogoo na jike anakuwa na kilo 2. Kwa hiyo anakuwa ameshafaa kuliwa na kwa ajili ya matumizi mengine ya nyama kwa maana ya biashara. Lakini pia miezi 4.5 anakuwa ameanza kutaga. Miezi 4.5 anakuwa tayari ameanza kutaga, kwa hiyo hela yako inaanza kuingia kwenye mzunguko kwa haraka, tofauti na kuwafuga kuku hao wengine wa kienyeji kibiashara hawatuletei manufaa vizuri. Kwa hiyo unaweza kuwa na kuku wa kienyeji lakini ukawa na kuku wa biashara wengine kama hao kwa ajili ya kutengeneza mzunguko wa haraka haraka wa pesa. Lakini pia ni wastahimilifu wa magonjwa na wana uwezo wa kujitafutia chakula. Wanafugika kwenye mazingira ya aina yoyote. Unaweza kuwafuga ndani, unaweza kuwafuga nje, au kuwafuga nusu huria kwa maana ya ndani na nje, au kuwafuga kwenye kizimba kama hiki hapa ambacho ni kizuri na ni maalum kwa ajili ya kuokoa gharama za uzalishaji na ufugaji, kuokoa gharama za matumizi ya dawa, kwa sababu hapa utaweza kutambua visa vya magonjwa kwa haraka na kutokuvisambaza. Lakini pia maambukizi hayawezi kutokea kwa sababu ya usafi wa hali ya juu ilionayo. Kuku wanajisaidia kwenye pleti kama hii hapa, unavuta, unatoa, unaenda kusambaza uchafu wako shambani, au kama sio salama unaenda kuuteketeza. Kwa hiyo hii inakuokolea muda pia, kwa sababu uwezo wao wa kuihudumia, mtu mmoja anaweza kuhudumia keji kama hizi au vizimba kama hivi zaidi ya 10. Maji yanakuwa kuku wanakunywa ndani, lakini chakula unawawekea kule mbele. Chakula unawekea maeneo kama haya, chakula unawekea hapa, wanakula chakula hakiathiriwi na uchafu wowote. Chakula chao wanakula hapa, wakimaliza kula wakishiba, chakula kinabaki hapo hapo, ni salama, hakimwagiki, hawakinyei wala hakipotezi ubora wake. Kwa hiyo tunaona ni njia salama kwa ajili ya kunusuru gharama za uendeshaji au gharama za mradi wako. Usafi ni kama nilivyosema, unanyea hapa kwenye pleti zao, kuku hawakutani na vinyesi vyao, wananyea hapa, unavuta, unaenda kumwaga. Lakini sifa nyingine ya hii kizimba ni kwamba una uwezo wa kufuga kuku wengi katika eneo dogo. Hii keji ina uwezo wa kuingiza vifaranga wadogo wa siku moja 400, lakini wakikua wakubwa wa mwezi 250 wanaingia, kwa sababu kadri wanavyokuwa maumbile yao yanaongezeka na yanazidi kutanuka, kwa hiyo haiwezi kuaccommodate au kuchukua kuku wengi zaidi. Lakini hapa tuna njiwa wazuri wa urembo wanaitwa Sasil. Hawa njiwa ni njiwa ambao wana miili mikubwa na ni njiwa ambao wana uwezo mzuri wa kutaga na kulea vifaranga, kutaga na kuangua mayai mengi tofauti na njiwa wengine, na wanapendeza kwa ajili ya mazingira, lakini pia ni wazuri kwa ajili ya nyama. Ni nyama nyeupe, ni nyama nyeupe ambayo haina cholesterol kabisa, lakini ni wazito kulinganisha na njiwa wengine. Njiwa kama huyu hapa ana uzito wa nusu kilo, ambapo ukichinja wawili tu ana uwezo wa kutosha familia. Ni njiwa wazuri ambao ni wakubwa, lakini kwa mandhari ya nyumbani pia wanapendeza. Lakini pia tunawasaidia wafugaji au wakulima kuwakuzia kuku. Kwa mfano huyu kuku hapa ana miezi 2. Mfugaji akichukua kama huyu hapa apate tena gharama zile za utotoni kwa maana ya chanjo, joto. Hapa anakuwa tayari ameshabakisha mwezi mmoja tu kuingia sokoni. Kama hapo alipo ana uzito wa kilo 1.2. Ana uzito wa kilo 1.2. Kwa hiyo hata hapa alipo mwezi mmoja tu mkulima akimchukua, kesho kutwa anaanza utagaji ama kuingia sokoni kwa ajili ya nyama. Na tuna vizimba vingine kama hivi ambavyo tunavifunga hapa kwa ajili ya kuku wakubwa, kuku wanaotaga, Kwa ajili ya sungura, kwa ajili ya njiwa, na ni vizimba vyote vizuri ambavyo vinasaidia kuzuia visa vya magonjwa, kufuga mifugo mingi kwenye eneo dogo, lakini pia inatusaidia kwenye uokozi wa gharama kama hivyo nilivyosema, kutokumwagika kwa chakula, kutokuwa na wahudumu wengi, inasaidia vitu kama hivyo. Lakini pia ufugaji wa kuku ni kitu ambacho ni biashara ambayo imesaidia vijana wengi na ni salama zaidi kwa mzunguko wa pesa yako kuizalisha, na haina changamoto yoyote ya kusema kwamba utasubiria kiangazi ama utasubiria masika kuweza kuzungusha pesa yako. Kuku jua likiwaka, kuku wako ataendelea kutaga na utaendelea kukua vizuri, mvua ikinyesha vivyo hivyo. Kwa hiyo ni biashara ambayo haina kiangazi wala haina masika. Kwa hiyo ni biashara ambayo ni salama, tunaweza kuifanya kwa ajili ya kuokoa gharama na kuzihifadhi pesa zetu kuweza kuzaliana vizuri. Kwa kweli ukiachana tu na wakina dada na wakina mama, hata vijana wote kwa ujumla, hofu kubwa ambao vijana wengi wanayo ni uthubutu. Sio kwamba hawawezi, lakini wanakosa uthubutu wa kuamua kuanza kulifanya jambo. Lakini niwape rai ama niwatie moyo kwamba kuanza inawezekana, na pia changamoto ya kufeli hiyo ni fursa ya kuweza kuyajua mambo mengine. Kwa mfano kama ulifuga kuku ukakutana na changamoto ya magonjwa, hiyo ni fursa kwako ya kuweza kuyajua yale magonjwa. Kwa hiyo wakati mwingine hauwezi ukafeli. Kwa hiyo niwatie moyo kwamba waingie kwenye hii biashara, ni ndio biashara ambayo ni salama zaidi kwa umri wa vijana, wazee, makundi yote kwa ujumla. Ni biashara ambayo ni salama na ni rahisi sana kama ukifuata kanuni na taratibu za ufugaji.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.